Nikukaribisha katika tetesi za soka barani Afrika. Jina langu ni Jason Paul. Tukianzia hapa nyumbani, tukianza na klabu ya Tabora United imemsajili mlinda mlango wa timu ya taifa ya Gabon, Jean Noel Amonome. Jean Noel Amonome amewahi kutumia katika vilabu mbalimbali kama vile vilabu vya Amazulu, Esianata Sola Djibouti. Jean Amane ndiye mlinda mlango namba 1 katika timu ya taifa ya Gabon kwa sasa. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam, raia wa Mali, Cheickna Diakite anakaribia kujiunga na klabu ya KMC kwa mkataba wa mkopo wa miezi 6. Diakite ndiye aliyeomba atolewe kwa mkopo baada ya kukosa muda wa kutosha klabuni hapo. Hivyo anaamini kutokana na swala hilo kuweza kufanyiwa kazi, yeye kupelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya KMC, basi anaweza kurejesha ubora wake na kiwango chake kuweza kuongezeka. Kwa sasa mazungumzo baina ya uongozi wa klabu ya Azam na KMC yameweza kufika pazuri. Percy Tau na klabu ya Al Ahly wamefika makubaliano ya kusitisha mkataba wake kwa maridhiano. Tau atapokea kiasi cha dola 500,000 ambacho ni sawasawa na takriban randi 9.4 milioni. Kama sehemu ya makubaliano hayo, Tau ambaye alijiunga na klabu ya Al Ahly mwaka 2021 akitokea Brighton na Hove Albion atakuwa mchezaji huru baada ya kuondoka katika klabu hiyo, huku Kaizer Chiefs wakihitaji huduma ya nyota huyo. Hata hivyo, Al Ahly tayari wameanza kutafuta mbadala wake wa Percy Tau. Wanaripoti kumlenga nyota wa Brazili huyu ambaye anafahamika kama Elton. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga, Azam FC na Kagera Sugar, Obrey Chirwa kutoka Zambia amejiunga na klabu ya Ken Gold. Chirwa ambaye amewahi kuonyesha uwezo mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania, sasa anaelekea kuanza safari yake mpya ya soka akiwa na timu hiyo katika uongozi wa Ken Gold. Walter Musoma amejiunga na Scotland FC ya nchini Zimbabwe kwa mkataba wa miaka 2 baada ya kuachana na Simba Bhora FC ya nchini humo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo amewasilisha ofa ya dola 300,000 zaidi ya milioni 700 za Kitanzania pamoja na Aishi Manula kwa mabosi wa klabu ya Azam kwa ajili ya kumhitaji kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam Faisal Salum. Mchezaji kama Blint amejiunga na Scotland FC inayoshiriki ligi kuu nchini Zimbabwe Premier League Side Scotland FC akiwa mchezaji huru. Mchezaji huyu ambaye ni kama Blint mmoja kati ya nyota wazuri sana. Klabu ya KMC inaangalia uwezekano wa kumpa mkataba mshambuliaji mpya Shabani Chilunda kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Mchezaji huyo amekuwa akifanya mazoezi na timu hiyo kwa muda sasa. Klabu ya Namungo imethibitisha kuachana na Chie Nkoli raia wa Kongo baada ya kufika makubaliano baina ya pande zote mbili. Nkoli alijiunga na Namungo Agosti 24, alitokea Esmani ya Kongo mwaka uliopita mwaka 2024. Klabu ya Namungo imempa mkono wa kwaheri kiungo Frank Domayo ambaye amedumu kikosini hapo kwa muda wa mwaka mmoja. Domayo alijiunga na Namungo Januari 2023 kama mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Azam FC. Klabu ya Yanga wanaendelea na mazungumzo ya kumsajili Jonathan Kapela, winga wa kulia kutoka AS Vita kwa mkataba wa miaka 2. Hata hivyo, adhabu ya FIFA ya kusimamishwa na Yanga kusimamishwa kusajili wachezaji kutokana na deni la Augustine Okrah inaweza kuchelewesha usajili huu. Mashabiki wanasubiri kwa hamu suluhisho la tatizo hilo. Klabu ya Ken Gold ipo kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Endapo mazungumzo yatakwenda vizuri, Saido Ntibazonkiza atajiunga rasmi na klabu hiyo. Kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameombea uongozi wao kuweza kumtafutia mbadala wa Joshua Mutale. Simba imepokea ombi hilo na imemweleza Joshua Mutale kuwa kuna mchezaji mpya ambaye wapo wanakamilisha taratibu zote na makubaliano yao yataweza kuwa sawa kabisa na Joshua Mutale ataweza kupisha uhamisho huo. Young Africans pamoja na Kennedy Musonda bado wanatarajia kuweza kuachana mwishoni mwa msimu huu. Hakuna mazungumzo yanayofanyika kuhusu mkataba mpya huku klabu ikisubiri maoni ya kocha Ramovic kuhusu Kennedy, lakini Kennedy anatarajiwa kuweza kuondoka muda wote kuanzia sasa katika dirisha hili dogo la usajili. Klabu ya Wydad Casablanca inaangalia uwezekano wa kumnunua kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki. Wydad inahitaji kupata saini ya Aziz Ki katika dirisha kubwa la uhamisho kutoka Young Africans, ikiwa ni hitaji la kocha Rulani Mokwena. Julai 2024, klabu ya Wakiso Giants ya Uganda ilifanya usajili wake wa kwanza kwa msimu wa mwaka 2024-2025 ambapo winga wa kimataifa wa Zambia Eric Kambamba kwa mkataba wa miaka 2. Kambamba ambaye aliwahi kuitumikia Young Africans, Kambo Warriors, Bullcom, Zambia na Zambia. Mara nyingine tena anatarajiwa kuweza kurejea Tanzania. Wakati huu klabu ya Ken Gold ya jijini Mbeya ndio inatajwa kuwa katika harakati za kuweza kuiwania saini yake aweze kujiunga na klabu hiyo.
Mpaka sasa kuna ofa yote ya vilabu kutoka Tanzania kumhitaji kiungo mshambuliaji wa klabu ya MC Alger raia wa Ivory Coast Kipu Emmanuel. Mkataba wake na wajili wake MC Alger unaisha 2028. Kuna asilimia 80 ya Aishi Manula ataachana na klabu ya Simba katika dirisha dogo hili. Pia Manula sio sehemu ya kikosi hicho safari ya kuelekea Tunisia. Mazungumzo yanaendelea. Kumbuka klabu ya Simba tayari imeshakwisha kumchukua yeye na kuweza kuunganisha pesa kadhaa kwa ajili ya kuweza kumhitaji Faisal Salum, ikiwepo hiyo ni moja kati ya ofa ambayo wanaipeleka ndani ya uongozi wa klabu ya Azam kuweza kuwashawishi waweze kumwachia Faisal Salum, waweze kuachia Simba Sport Club. Kwa leo hizi ni TETESI za usajili barani Afrika. Niseme sina ziada, ni Jepson Paul. Tukutane muda saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Asante.